Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda atafuatiwa na Mheshimiwa Charles John Paul Mwijage. Kama muda wetu utaruhusu, Mheshimiwa Bahati Hamis Kombo ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kupata nafasi ya kuweza kuchangia mada zilizoko mbele yetu. Mheshimiwa Spika, mimi ninapenda tu kuiuliza serikali kwa wenzetu wa TANROADS. TANROADS katika bajeti ambayo tuliipitisha katika bunge lako tukufu ni asilimia 24 tu peke yake zimeweza kutoka kwa ajili ya kufanya kazi. Na katika hizo asilimia 24, asilimia 7.2 ndio zimejenga madaraja. Kwa hiyo barabara nyingi sana katika taifa hili zinachelewa kujengwa. Mheshimiwa Spika, barabara ndiyo maendeleo. Wewe unaona wakati wajumbe hapa wakiuliza maswali ya barabara zao kwenye majimbo, usipokuwa na barabara imara na usipokuwa na barabara, wakulima hawezi kufanya chochote kwa sababu bidhaa zinapanda, barabara hazifikiki na wala wakulima hawafikiki kwa mapema. Mheshimiwa Spika, ninapenda kujua serikali na hasa Wizara ya Fedha, kwa nini fedha haziendi kwa wakati ili kuweza kuwasaidia hawa watu? Nilijaribu kuuliza wakasema kipindi cha manunuzi labda inachukua muda mrefu. Labda ifike wakati hata sheria ya manunuzi iweze kubadilika, kwa sababu kuna baadhi ya miradi inachelewa kwa sababu zile sheria zina mlolongo mkubwa sana. Kama ikibidi basi serikali ilete ile sheria upya, turekebishe ili mambo yaweze kwenda kwa kasi kama ambavyo tunataka mambo yaende. Barabara ni kilio kikubwa sana kwa wabunge kwenye majimbo yetu. Barabara hazipitiki, barabara zimekuwa zinachukua muda mrefu sana kwa usanifu, si kwa mchakato na lugha kama hizo. Tunahitaji kubadilika. Mheshimiwa Spika, misamaha ya kodi kwa TANROADS. TANROADS inapotaka kufanya kazi, misamaha kwenye Wizara ya Fedha inachelewa kutoka na hii inapelekea wasiweze kufanya kazi kwa haraka. Kwa hiyo tunaomba serikali isimamie hilo tuweze kuwasaidia ndugu zetu. Lakini kwa upande wa TANROADS hao hao, mimi ninaomba Mheshimiwa Spika, utaratibu wa kupima mabasi kwenye mizani, nafikiri nia ilikuwa njema hapo zamani, lakini sasa hivi basi linajulikana linabeba abiria kiasi gani. Basi ikishapima mwanzo ikapima na mwisho, hapa katikati wasipime kwa sababu inaongeza msongamano na foleni kwenye barabara. Kuna wakati mabasi yanakaa masaa mawili matatu yakingoja kupimwa. Mimi nafikiri uchumi ni muda, unapopoteza muda uchumi pia unapotea. Kwa hiyo mimi nashauri ikiwezekana wenzetu wa TANROADS waruhusu mabasi yapimwe mwanzo wa barabara na mwisho wa barabara. Hapa katikati kama wanafikiri wanaongeza mizigo kwa basi, kwa magari mengine ni sahihi, lakini kwa mabasi nafikiri abiria wanapata shida sana kwa hali za kupima mizani, inachukua saa nzima, masaa mawili watu wako kwenye foleni. Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala la TCRA. Kumekuwa na shida kubwa sana ya utapeli kwenye simu. Message zinazoingia bila mteja kukubali kupokea message. Kwa mfano, mganga maarufu kutoka sehemu fulani, wanapata wapi hizo namba? Wanafanyaje? Kwa hiyo tunaomba TCRA tusaidie. Lakini si tu hivyo, wanakutumia message. Mimi naamini viongozi hapa tunapata message. Wanasema kuna shida, kuna kitu fulani nitumie. Ukituma tuma kwenye namba hii, na usipojitambua labda mwenye kodi alikudai ukajichanganya ukatuma, hela imeondoka. Tunaomba Mheshimiwa Spika watusaidie TCRA kuhakikisha, na hasa serikali ikiwawezesha TCRA kuweza kusimamia majukumu yao na kuzuia uwizi wa mitandao ambao umekuwa ni mkubwa sana. Mheshimiwa Spika, ninafahamu waziri amesimamia vizuri hili, Mheshimiwa anayehusika, uzimaji wa laini. Zipo laini nyingi sana ambazo zimesajiliwa, zingine zimesajiliwa kwa njia ambazo jina la Mwakagenda lipo lakini sio laini ya kwangu. Na amesema vizuri Mheshimiwa Waziri, tunataka zizimwe. Na kweli zizimwe ili tuweze kujua walio genuine ni nani na ambao sio genuine ni nani. Kwa mimi naunga mkono swala la kuzima line, na hasa wale ambao hawajahakiki mjitahidi muhakiki ili msiweze kuzimiwa line zenu. Mheshimiwa Spika, ninaipongeza TBC kwa maana ya kwamba imejenga studio mpya pale Dar es Salaam, lakini na Dodoma pia, na imeweza kufanya vizuri. Lakini mwisho wa siku tumewekeza pesa nyingi sana zaidi ya bilioni 10. Lakini mwisho wa siku usipowekeza kwa wafanyakazi, Mheshimiwa Spika, unakuwa hujafanya lolote. Kwa mimi ninaamini wizara hii ihakikishe pamoja na kutengeneza Studio zetu vizuri, ikiwepo Radio Tanzania ile ya zamani wameimodify imekuwa nzuri, lakini wafanyakazi walipwe posho wanapokwenda kwenye kazi zao, kwa sababu wao wanao isaidia taifa hili. Rais akienda mahali wanaenda walipwe posho kwa wakati ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Lakini tuko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunaangalia chaneli za wengine, wafanyakazi wanavaa nguo nzuri kwa kudhaminiwa na maduka, kwa kudhaminiwa na makampuni. TBC inahitaji kufanya kitu kama hicho ili wafanyakazi wetu waonekane na muonekano mzuri na waweze kufanya hivyo. Lakini usikivu mipakani kumekuwa na shida huko, bado kunahitaji kuongeza fedha kwa ajili ya kutengeneza mitambo tuweze kusikia habari za huku kwetu. Ukienda Tunduma, Kyela na sehemu zingine, unakutana Kigoma, unakutana redio ambazo ziko kwenye hizo nchi, unakuta redio Malawi inasikika Kyela. Kwa hiyo tunaomba usikivu iweze kuongezeka, lakini wanahitaji Obivan. Tunaamini serikali itaongeza fedha kuhakikisha mitambo ya TBC inakuwa nzuri. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, tunaweza tukuzungumzia TBA. TBA wenzetu ilipoanzishwa, sheria yao ilikuwa inataka kuhudumia tu mambo ya kiserikali na nyumba za kiserikali. Lakini sasa hivi tunaingia kwenye utandawazi. Tulete sheria bungeni ili TBA waweze kufanya biashara, kwa sababu real estate kama watu binafsi wanatajirika, hata hawa watu tukiwawezesha wanaweza kufanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba sheria iletwe ili kibadilikwe na hawa watu waweze kukopa, sio tu kukopa, waweze kushirikiana na mashirika mengine wakaweza kujenga na kuisaidia serikali kupata nyumba nyingi sana, na zaidi ya yote tuweze kuhakikisha hata sisi wabunge wanahitaji nyumba kama Dodoma waweze kupata, kwa sababu hawa TBA wanahitaji fedha ili waweze kuwakilisha haya. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja za kamati na mapendekezo ya kamati ambayo wameyatoa katika bunge lako. Tunaamini serikali itafanyia kazi. Asanteni.
Asante sana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.